Wewe mchungaji kazungumza hivi, mchungaji anatetea viongozi. Mimi sitetei kiongozi yoyote kwa sababu mimi silipi na Simba. Nimtetee kwa lipi? Ila mimi nafuata principles za mpira. Mkutano ukiitishwa ndio pale mnatuona kwamba huyu bwana huyu ndani ya miaka 4 katufelisha. Ndio hapo unaweza kupiga kura kusema aondoke. Umeona kipindi kile unasema Mangungu aondoke, aliondoka. Kwa nini akaondoka? Yeye anakwambiaje? Mimi nafuata principle leo niingiza ndio utakao nitoa.
Ni tunu ya Tanzania na Oktoba tunatiki. Karibu ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba akiwa na t-shirt yake maridadi kweli kweli, Mafia Boxing Promotion, wakali wa ndondi mchini hapa.
Na sana. Safari bwana tumekuja kivingine na kwenye ngondoni nako tupo.
Ndio.
Hiyo yote ni michezo ya kuburudisha.
Ndio.
Tarehe 26 mwezi huu wa saba, unajua umeanza leo.
Ndio.
Tarehe 26 mwezi huu kutakuwa na fighting kubwa sana pale Kijitonyama. Posta Kijitonyama. Kwa hiyo mwaka huu watu wa ndondi watafurahi zaidi. Yaani baada ya muda fulani tunawaletea ili watu wazidi kufurahia ndondi zao. Ndondi za mwaka huu za Mafia Boxing zimekuja tofauti na watu wanavyofikiria. Safari kila baada ya muda fulani tunafanya, kila baada ya muda fulani tunafanya ili watu wasiwe idle, hasa kipindi hiki ambacho mechi za ligi zinakuwa zimesimama.
Ndio.
Yeah.
Mchungaji, turejee ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mnyama kukosa mataji yote ama kukosa makombe yote, umeamua sasa urudi katika ndondi ama kitu gani?
Mimi nataka vijana wasiwe idle. Ndio maana safari tumeingia kwenye ndondi kwa ajili ya kusupport ndondi ili vijana ambao vile hao ambao hawana kazi, hawana shughuli yote wajiunge na Mafia Boxing ili tuweze kupambana na haya maisha. Yanahitaji ubunifu zaidi. Huu ni ubunifu ambao ni kuwaita vijana waje waunganike na Mafia Boxing au account ya mama. Sio mpaka hivyo? No account ya mama.
Knockout ya mama.
Ili wale ambao kwa mitaani waweze kujiunga na Mafia Boxing ili tuendelee kukuza swala la nini? Swala la boxing nchini. Kwenye mpira, kwenye boxing yote ni michezo. Huu ni mchezo mmoja wapo ambao utasababisha watu walio wengi waendelee kupenda ndondi kwa kupitia sisi.
Ndio. Mchungaji, nikurejeshe sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika soka, katika kandanda, katika kabumbu, kama ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakijinasibu. Jana umeliona paredi la mtani wako Young Africans na umeliona jionaje?
Kwa ujumla ni kwamba sisi hatuna kinyongo na Yanga. Kwanza tuwape pongezi kwa kuchukua makombe yote mwaka huu. Tuendelee kuwapongeza kwa sababu wamefanya kitu kikubwa cha kuchukua kombe. Na sisi miaka 4 tulichukua kombe, walikaa miaka 4 na wao walikuwa ni zamu yao.
Ndio.
Na ukiona mtu ana doubt hivi vitu unakuwa sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira inabidi ukubali kwamba kuna kushinda na kushindwa. Si mwaka huu ulikuwa sio mwaka wetu kuchukua makombe, lakini ni timu imeimprove sana kwa malengo ambayo tumejiwekea. Safari hii Simba imeimprove. Mfano kucheza finali. Hivi unajua ndani ya miaka 32 ndio tumecheza finali tena ya kombe la shirikisho. Mbaya zaidi mwaka jana tulishika nafasi ya 3. Mwaka huu tumeshika nafasi ya 2. Kwa hiyo imeonekana tumeimprove. Tulikotoka na tulipo na tukoenda tunaonekana sisi tunazidi kusogea. Lakini sasa unakuta kuna watu wengine wanabeza hata hiki ambacho tumekipata.
Ndio.
Tunakuwa sio watu wa mpira. Tukubali mwaka huu tumefanya vizuri, tumeshika nafasi ya 2 ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tumeimprove zaidi kuliko mwaka jana.
Ndio. Lakini mchungaji, baada ya mnyama Simba kukosa ubingwa, kuna baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna baadhi ya wazee tayari wameshaanza kuwaonyeshea viongozi mmoja mmoja vidole kutokana na kile ambacho hamjafanikiwa kuchukua makombe. Msimu ulivyoanza mlianza na ile kauli mbiu kwamba mnatengeneza timu, lakini mwisho wa msimu mmekosa makombe yote ambayo mlikuwa mnashindania. Hawa mashabiki ambao tayari wameshaanza kumnyoshea ama kunyoosha viongozi mmoja mmoja, especially kwa Mangungu, wanasema Mangungu sio kiongozi bora, sio kiongozi mzuri, hatoshi ndani ya nafasi yake ndani ya Simba. Wewe unawazungumziaje kuhusiana na hili?
Unajua kila mtu ana maoni yake. Mnaweza kawa wote mkawa wanachama, lakini kila mtu ana maoni yake kuhusu mpira na kila mtu ana uelewa wake. Kuna watu wanaenda kimkumbo na kuna watu wengine wanaenda kwa uelewa na kuna watu wengine wanaenda kimpira. Kuna watu watatu tofauti hapa. Sasa kuna watu wengine akisikia kitu yeye ni oya oya tu. Akisikia hivi na yeye yumo. Hapimi Wala asikilizi. Ndio maana Jakaya Kikwete, rais mstaafu na rais wetu wa zamani, anasema kwamba akili za kuambiwa uchanganye na za kwako.
Ndio.
Zile unazosikia changanya na za kwako, je, zitaenda sawa? Sasa mtu analipuka tu, oh, hivi hivi hivi, jipime kwanza. Alafu uje utoe nini? Utoe jibu. Bahati mbaya, bahati nzuri mimi siendi kimkumbo. Ni mtu ambaye anajielewa na anajua anachozungumza. Kwa hiyo mimi siendi kwa mkumbo kwa watu wanavyotaka. Solution iliyopo sasa hivi ni kwamba tunahitaji mkutano mkuu wa dharura. Mkutano mkuu ukikaa sasa ndo wataona huyu mtu anatosha ama hatoshi. Tukisema mmoja mmoja kwamba Mangungu hafai, huyu aondoke, aondoke hafai, hii wote tunaonekana sisi kama Simba akili hatuna. Sio mpaka hapo. Yule kaingia kwa kura. Anayotaka kumtoa lazima umtoe kwa kura. Ama mkutano mkuu ukae kwa ajili ya kujadili matukio ambayo yametokea. Tumefunguaje mara 4 mfululizo? Wewe ukiwa kama mwenyekiti. Ndio vitu vya kujaji.
Ndio.
Sio umeelewa mpaka hivyo? Tumeshindaje kuchukua ubingwa mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Ni vitu hivi vya kuuliza kwenye mkutano mkuu. Sasa hivi tukizungumza sisi, tukimsema mtu mmoja mmoja ni kwamba kama hatuendi kimpira.
Wanasema Mangungu ndani ya ahadi zake alizoziahidi katika mkutano mkuu hajatimiza hata moja.
Sasa hayo mambo yanazungumziwa kwenye mkutano mkuu, sio huko barabarani. Barabarani ukizungumza hivyo, sasa juzi hapa kuna watu wanasema mchungaji katukosea. Wao mimi siwezi nikaunga mkumbo. Mimi ninajielewa, nasema kitu ambacho hata mtu akisikiliza anajua kitu gani kimezungumzwa. Siwezi nikakwambia bwana mtu fulani tuondoka, ondoka, wakati kuna taratibu ambazo lazima zifuatwe.
Sasa mchungaji, unaona kiini cha Simba kuto kufanya vizuri ama kuto kuchukua makombe ndani ya misimu minne mfululizo na kufungwa mara 5 mfululizo na Young Africans kinachagizwa na nini? Hamna kikosi kilichokuwa bora, uongozi wenu unashindwa kufanya majukumu yake nje ya uwanja, kwa sababu kabla ya kuelekea katika dabi kulikuwa na tetesi ama kulikuwa na tetesi, nasema inasemekana wachezaji walikuwa wanadai fedha zao.
Ujue timu ikifungwa ndo mengi yanatokea. Lakini Simba ingekuwa imeshinda haya yote yasingekuja. Timu imepoteza na baada ya kupoteza si ndio watu wanahoji? Kuna watu wengine wanasema eti wachezaji wa kulipwa, inawezekana wakulipwa kweli.
Ndio.
Si umeelewa? Hasa vitu hivyo vinazungumzwa hadharani. Vitu hivyo vinazungumzwa kwenye mkutano, mnaitisha mkutano wenu, kama mtu kumwajibisha anaajibishwa, kama ni mtu akubaki anabaki, na kwenye mapungufu ndio mnapozungumzia. Lakini ikionekana tunapayuka kwenye media hizi kwa kukosoa uongozi ambao upo, hatutendi haki. Unaokosoa kwa kupitia mikutano. Mikutano ipi? Mkutano mkuu wa dharura uitishwe. Ukiitishwa ndio watu wataamua, maana waliomweka ndio wao watasema hatufai. Kama wataona wanafaa ndio watakaoamua. Sio umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo leo ukizungumza tu kidakia tu kwamba aondoke, aondoke, mkutano mkuu akwambia tunamrejesha. Kumbuka wanaosema abaki au waliompiga kura ni wanachama. Na wanachama hao ndio wanasema kwamba huyu anatufaa au hatufai. Hapo kuna vitu viwili.
Wanachama
Wanachama wao ndio siku ya mkutano wanasema huyu mtu awepo ama asiwepo.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao inaonekana hivi sasa wanaendeshwa na jazba?
Ndio hilo. Kwanza kitu cha moja sasa hivi inahitaji utulivu. Bila kuwa na utulivu, sasa hivi kuna watu wanatupampa kwa kupitia kushinda kwao, wanapitia kwa paredi zao. Tukiangalika tukaangalia zile paredi zao na jinsi wanavyotusema vibaya, tukijichanganya pale tutakwenda na maji. Sasa hivi kwanza tunahitaji amani na utulivu. Kwani mtu kuondoka sana anaondoka tu? Kwani kuondoka mtu nini? Kama aliingia na kutoka anaweza katoka, lakini panahitaji utulivu. Maana tukijichanganya sasa hivi kuna swala kubwa linakuja la usajili. Hili ndio la kuliangalia kuliko kitu chochote kile. Tukianza vurugu zetu sasa hivi hata usajili wenyewe tutashindwa kufanya usajili mzuri. Kumbuka mwezi unaokuja ndo mashindano yanaanza. Je, tutakuwa tumeshasajili? Tutakuwa na wachezaji bora kwa kipindi ambacho tunakutana nacho? Tukianza kufukuzana mida hii bila kuangalia athari ya mbele, tutakuwa tumepotea mazima. Inawezekana huyu kiongozi ana mapungufu makubwa, lakini kuna design yake ya kumtoa. Sio, umeelewa mpaka hapo? Na anaonekana ana mapungufu makubwa kwa watu wanavyosema, kwa sababu mimi nikwambia hivi nakuwa sina ushahidi. Kuna watu wanakuambia hela za mishahara zilitolewa na Mo hazikufika kwa wachezaji. Nikiulizwa mchungaji, una uhakika? Sina, nasikia tu kwa watu.
Unasikia tetesi?
Ni tetesi za watu nazisikia, sina ushahidi nalo. Umeelewa? Kuna watu wanakwambia wachezaji siku ile wamekuja ni wachovu, wametokea wapi? Wametokea tu kambini moja kwa moja kuja kucheza game kubwa kama ya Yanga. Nasikia, sina ushahidi nao. Hata nitazungumza kitu ambacho sina ushahidi nacho. Sasa kuna watu wanakurupuka kwenye media wanasema tuondoke, wewe mchungaji kazungumza hivi, mchungaji anatetea viongozi. Mimi sitetei kiongozi yoyote kwa sababu mimi silipi na Yanga na Simba. Nimtetee kwa lipi? Ila mimi nafuata principles za mpira. Mfano, mimi nimeenda uwanjani nitazungumzia nilichokiona ndani ya pichi.
Nje ya pale siwezi nikazungumzia, nje ya pale nitakuwa muongo kwa sababu sikuwepo na sikusikia na sina ushahidi wowote. Si unanielewa mpaka hapo? Mimi ni mchungaji. Mchungaji unapozungumza kitu wewe una ushahidi nacho.
Ndio.
Hata ukiulizwa leo mchungaji tuambie, wewe unasema hivi ushahidi unao? Unakuwa una, tunasema ni tetesi. Unasema tu ni tetesi lakini huna ushahidi nao. Mimi siwezi nikatetea kiongozi yoyote mbaya ambaye amesababisha sisi miaka 4 tufeli. Siwezi.
Unamwambia nini Mnandi, shabiki mwezio wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alionyesha dhahili shahili na kusema kwamba mchungaji umewasaliti wezio, mchungaji umekuwa kama mchome msaliti?
Mimi siwezi nasema hivi, mimi siwezi nikajibishana naye hata siku moja. Yale ni mawazo yake kwa jinsi alivyoona na mimi na mawazo yangu. Na huwezi kuwalazimisha watu wote mawazo yakafanana. Hiyo haiwezekani. Mawazo kufanana hata siku moja. Huyu ana ushauri wake, huyu ana ushauri wake, ana ushauri wake. Ndio maana saa zingine inafikia hatua kura zinapigwa kwenye mikutano. Maana inawezekana hao wanasema hivi, hao wanasema hivi. Mimi nimesimamia kwa kufuata principle. Kama Mangungu anataka aondoke, hawezi akaondoka kama wanavyotaka wao, lazima mkutano uitishwe wa dharura. Ndio swala la msingi. Mkutano ukiitishwa ndio pale mnatuona kwamba huyu bwana huyu ndani ya miaka 4 katufelisha, ndio hapo unaweza kupiga kura kusema aondoke. Lakini bila hivyo hatuwezi tuondoka, tunapiga kelele tu. Umeona kipindi kile unasema Mangungu aondoke, aliondoka. Kwa nini akaondoka? Yeye anakwambiaje? Mimi nafuata principle leo niingiza ndio utakao nitoa. Kupiga kelele kuna hiari. Mtu mwenyewe aamue kujiuzulu, sijiuzulu. Kwa sababu katiba bado inafanya nini? Inamfavor.
Mchungaji, turejee katika
Inatakiwa uwe na D mbili sio anaita hizo. Ndio uweze kunielewa. Narudia tena. Kweli inawezekana Mangungu hafai. Kweli inaonekana Mangungu amekosea mambo mengi ndani ya Simba. Simba ndani ya miaka 4 imekosa ubingwa. Lakini kwa design ya kumtoa sio hivyo wanavyotaka wao. Lazima mkutano uitishwe wa dharura. Mkutano wa dharura huu ndio unaweza kumngoa. Sasa hivi tukizungumza sisi tutakuwa tunapiga ngonjera tu. Uone yeye anajitokeza anakuambia hivi, anayesema mimi na makosa anipe sababu. Akisema hivyo sababu tunazo. Tutakwambia kama mwenyekiti wa Simba ndani ya miaka 4 tumeshindwa kuchukua ubingwa, ndani ya miaka 4 tumefungwa na Yanga, wewe ukiwa kama chairman. Simeelewa? Hiyo sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni mkutano. Mkutano ndio unaomwajibisha mtu.
Kwa mnahitaji mkutano
Mkutano tunahitaji mkutano mkuu. Tena tunahitajika. Tena inahitajika ndani ya siku 21 hizi. Mkutano huo ushaitishwa.
wa dharura
Tena mkutano huo ukiitishwa ni kwamba tunawagusa mpaka watu wa bodi.
upande wa Mo,
Upande huu. Upande wa Mangungu.
upande wa Mangungu, kwa tajiri kubaki salama.
Yeah. Kama anaondoka asiondoke peke yake. Kama Mangungu anaondoka aondoke na bodi yake. Si unanielewa mpaka hapo?
Bodi
Kama Mangungu anaondoka aondoke na bodi nzima. Asiondoke peke yake kwa sababu maamuzi mengine hayaamui yeye. Anakaa na bodi ile ndio maamuzi anakuja. Kwa sababu kuna vitu vya kutufikirisha sana sisi. Wewe unatoa timu wakati ushakubaliana kwamba timu tupeleke. Unaipeleka uwanjani. Unataka wana Simba waendelee kuumia? Unataka wana Simba waendelee kufa? Unataka wana Simba wa timu yetu izidi kudhalilishwa? Maana nembo ya Simba sasa hivi inadhalilishwa. Kwani wale wasingeleta timu ingetokea kitu gani?
ingekatwa alama mchungaji,
Na tukatwa alama tu. Mbona wale waliamua tarehe ngapi ile kwamba hawatacheza? So waliamua na sisi tungeamua tuchezi mpaka mwisho.
kwa mngeendelea kusimamia.
Mpaka mwisho tungeendelea na ile lile. Kama tumekubaliana kupeleka timu tu.
Kwa mantiki hiyo viongozi wenu waliwageuka.
Nasema hivi, sisi kwa hali ilivyokuwa, mazingira yaliyokuwepo, kwa aina, kwa sababu wachezaji wanaonekana hawakufanya hata mazoezi. Kwa sababu ishajulikana mechi haichezwi.
Haite.
Na mimi nilipaza sauti siku za nyuma, mechi tupeleke. Sasa wao hawakwenda hata kwenye mazoezi, walikuwa nyumbani tu. Ni kama mkurupushwa tu ndio kilichotokea. Sasa cha muhimu ni mkutano mkuu uitishwe wa Simba Sports Club, wanaostahili kuwajibishwa wafanyeje? Waajibishwe. Na hili tena inahitaji siku 21 zijazo. Pale mkutano ushafanya nini? Ushaitishwa. Kumbuka tunaelekea kwenye usajili. Tunaelekea kwenye nini? Kwenye usajili.
Usajili.
Na kuna watu nimeona wanamgusa Mo. Ukimgusa Mo unaonekana kwamba na wewe vile vile una matatizo ya akili. Mo unamguseje mfano? Mo utamguseje? Tunamgusa mwenyekiti wa Simba.
Tumalize.
Ngoja hii kitu iende vizuri. Sisi tunamgusa mwenyekiti wa Simba maana yeye ndo anasimama badala ya washabiki wa Simba. Mo unamgusa wa nini? Tunayemgusa sisi ni mwenyekiti wa Simba.
Mangungu.
Yeye ndo anaonekana mpaka mida hii kwa muda ambao amekaa Simba amefeli. Na amefeli vipi? Matokeo sasa yanajionyesha tu. Ukishaona ndani ya miaka 4 unazidi kufeli, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unaamua kuachana nayo mambo. Kivipi? Unajiuzulu tu ili maisha mengine yaendelee.
Ina maana ukiendelea kukaa unazidi kuharibu taswira nzima ya nini? Ya Simba Sports Club. Mimi usiseme eti mimi mchungaji eti nimesema jamaa ajiuzuru. Nani? Mangungu. Yeye atawajibishwa kwenye mkutano wa wanachama, ambao huo mkutano wa wanachama ndio utaamua kwamba kwa hii miaka 4, sasa ataulizwa maswali, miaka 4 umetufanyia nini?
Mangungu mnaye
Mangungu sijajua, wanachama ndio wataamua. Mimi naweza kusema siko nayo, wanachama wakasema tuko naye, mimi nitasema nini?
na unatamba naye mchungaji.
Na nasema hivi, mimi naweza kusema kwamba tuko naye. Simeelewa? Wanachama wakasema tuko naye, inakuwa vipi? Wanasema mchungaji ni mpaka mafuta. Unajua kwa nini wanasema mpaka mafuta? Wao wana tabia moja kwamba mimi nisimame nianze kusema kwamba yule mbaya, hapana, kuna mazuri alifanya.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.